Wichemese pak sifuni Mungu runingu, tumekuombea kwa Mungu akulaze mahali pema peponi, yeah. Peponi, peponi. Ukakola mija Mungu agakuhemba, ebene witu beruningu twatera mundu muhamu, tenda mema na uende zako. Wahenga walishasema abandu bekihugo kundi wangakola mija na mabi wohe. Ukakola mija Mungu agakuhemba, ebene witu beruningu twatera mundu muhamu, tenda mema na uende zako. Wahenga walishasema abandu bekihugo kundi wangakola mija na mabi wohe.
It's classic. LK Baba. Cyborg Pigeon Voyageur. James Machine.
Stars Record.
Timizwa mbio sana, tunaona kwamba Yesu yu karibu, ufalme wake Mungu yu karibu, lo ufalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote, lo ufalme wetu Yesu yu karibu.
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, maana wamepumzika baada ya tabu zao, na matendo yao yafuatana nao. Ndugu, pumzika katika amani na matendo yako yafuatane nao. Amen.
Amen.
Mapasere wenye kuwepo,
Imani yetu ni kwamba wakati parapanda itakapolia awe tayari kuisikia na kunyakuliwa kumlaki Bwana hewani. Amen.
Ulikotoka mwanadamu hakujua siri ya Mungu, na amekupokea leo, tuamini tutakuona mbinguni.
Katika mavumbi umetoka na katika mavumbi umerudi. Kwa siku ya parapanda uwe tayari kuweza kupokea kuisikia parapanda. Amen.
Fwa gamuba galili gabukaholwe halukwekyanya gayezulwe gagaba gakola magala gobulangashane. Amen.
Jamaa.
Kwa kifupi naweza kusema kwamba ndugu Mupepe alisafiri kwenda Kalemi. Lengo lake kubwa lilikuwa kusema afike Kalemi, baada afike hata Lubumbashi. Basi alipofika hapo Kalemi ndo kifo chake kikatokea pale Kalemi kwa ghafla.
Hakugonjwa ila tu tension. Baada ya kunywa madawa yake ya hii dawa hii ya kisukari, basi hapo tension kabisa inashuka. Na wakati tension ilishuka, wakamnyang'anya ku dispensary fulani ilikuwa karibu, kando kando karibu, ilikuwa karibu, lakini haikuwezekana. Basi wakasema tena basi babebe hata ku general. Na kipindi walikuwa ku general havikufaulu, akaga dunia.
Baada ya yeye kulaga dunia hajaacha nasema neno kidogo kwa familia,
Kuacha anasema nini upande wa huko au upande wa Kalemie?
upande wote tu wa familia yake.
Ile mwando siwezi kufahamu, lakini wakati tu atoka huku mbo walitoa kwa niaba kusema anasafiri, baadaye tena tarudi. Mbo kwa kisa alisafiri hakubalia tena kurudi. Kifo maki kifo cha ghafla kikamkutana huko Kalemie.
Na amefariki siku gani?
Alifariki ilikuwa siku ya tatu masaa 3 hivi.
Pia anamfamia wakati ilipoikaa imeamua kilio kitaisha siku gani?
Mbo kulingana na familia, mbo kile wameshazika leo, kile itafika itaisha batanao maji siku ya 5. Maana yani kesho siku ya 5.
Na kwa kutoka Kalemie ili afike hapa, amekuja kwa gari, kwa batoa au kwa ndege?
Mbo alikuja, mbo wakati alikata roho bakamtia morgue, mbo huku katoka ile nyingine madawa ya kusema mtu asiharibike, dawa itoka huku. Basi kule wakamtengeneza. Mbo baada ya kumtengeneza wakamleta na morgue. Wakati wa kumsafirisha ilikuwa jana ndio walimsafirisha. Alikuja na bato ndio alimsafirisha hadi hapa.
Samahani tena nimesahau, niacha nirudi nyuma kidogo. Wewe ni katika familia, wewe ni nani yake?
Bo mimi katika familia mimi ni mdogo mtu.
Mdogo mtu
Mimi ni mdogo mtu.
wangapi?
Mimi niko mdogo mtu wa 5.
Jambo ndugu.
Jambo sana.
Samahani sijui kwa ufupi unaitwa nani?
Mimi naitwa Dr. Mupepe Kumba Alexi.
Okay.
Ndio mzee kwa vile alituacha alikuwa anaumwa na diabetes, na alipofika siku ya tano ya juma iliyopita alifanya malezi fulani. Alipofika hospitalini alikufaulu na akafa kama vile kifo kwa ghafla. Kimaisha alikuwa mfanyabiashara na alikuwa na support timu za kabumbu, alikuwa na support makundi mbalimbali, lakini sana alikuwa mfanyabiashara wa aina mbalimbali ya majengo, ya plastiki, ya madiver, mafourniture de bureau, mambo mbalimbali katika biashara.
Okay, na mzee amefariki ilikuwa siku gani?
Ilikuwa siku ya tano tarehe 26 ya hii mwezi ambayo tunatoka kuacha.
Na alikufia sehemu gani?
Alikufia Kalemie.
Na maiti imefika siku gani?
Maiti imefika leo kutoka Kalemie na leo leo tumekuja kuizika Kiliba, maana Kiliba ndio nyumbani kwake, kwao ndio mahali alikomalia kabla aende katika biashara Uvira, Kalemie na mahali pengine. Tumeamua kumrudisha nyumbani Kiliba, ndio tulikuwa kumzikia hapo.
Okay, na neno la mwisho unaweza na baraka zako unaweza kumwambia nini ndugu ambaye ametuacha leo?
Namshukuru kwa malezi, kwa mafundisho, kwa elimu ambayo ametujalia kupata. Zaidi tunamshukuru kwa vile alitufunza kuishi na watu, ametufunza pia kutafuta maisha.
Okay, neno la mwisho na baraka zako za mwisho unaambia watu ambao wanakutizama kwenye television yako unawaambia nini?
Watu ambao wanatizama, nawaambia kwamba nawashukuru wale ambao wamekuja kutumoleza, ambao wanaweza kutufuata television. Ninawaambia kwamba kufuata malezi ya wazazi ni kitu cha muhimu sana, kuwaheshimu, kuwatunza na zaidi kutekeleza mafundisho na mashauri ambao wazazi wanatupatia mara kwa mara. Yakuwa ya muhimu kwa maana leo mimi mafundisho yake, malezi yake yananisaidia, yananifaa sana katika maisha.
Okay, naweza nikarudia nyuma kidogo kwa kutoka usafiri wa mwili wa marehemu Papa Mupepe kutoka Kalemie kufika hapa. Eske kwa kufika hapa Uvira haikupata hata difficulty kidogo njiani ama kulikuwa usumbufu ya upande wa serikali?
Kwa hapa kulikuwa usumbufu, ila kulikuwa na shida kidogo Kalemie kabla kupata vitambulisho vyote ambavyo vinastahili ili mwili usafiri. Ilikuwa tatizo, unajua alikufa tangu siku ya tano iliyopita, lakini leo tu siku ya 4 ndio maiti inafika. Tulisumbuka sana kupata vikaratasi Kalemie Na vilikuwa bei na vigumu kupata, na hata hii hatua ya kuformalize, ya kutia mformole mwili safiri ilikuwa vigumu, lakini kwa neema ya Bwana tumefaulu na mwili imefika, ingawaje ilichelewa, lakini imefika.
Okay, asante, tunashukuru.
Asante pia kwani.
Okay.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Nilikuambia usitoke karibu na television yako ili upate kushuhudia mengi kuhusiana na maisha ya marehemu Mupepe. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe au comment yako ama kujiunga ili upate kujua mengi kuhusiana na kifo ya Papa Mupepe. Karibu. Jambo.
Jambo sana.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Basimisi Marango, presida wa TP Kiliba kwa sasa.
Okay, asante Presida wa TP Kiliba. Ninaweza nikasema unaweza kutuambia kidogo ili tupate kujua ushuhuda kidogo kuhusiana na Papa Mupepe ambaye ametuacha leo. Karibu.
Ndiyo, kufuatana na ushuhuda mdogo wa presida hayati Mupepe mwenye anatoka kutuacha. Presida Mupepe kwa kisoka alikuwa presida wa FC Baragumu mu mwaka wa 1992. Ni hapo alianzisha kwanza timu ambayo inaitwa FC Baragumu, na wakati huo alionekana kuwa shujaa sana kwa Kiliba. Alipandisha mambo ya soka kwa Kiliba, Kiliba ikajulikana na miji kando kando ya Kiliba, Luvungi, Bukavu, Lemera hadi Makobola, na FC Baragumu kwa huo mwaka ikapandisha jina kwa Kiliba, kwa tarafa yetu ya Uvira na kwa province yetu ya Kiliba.
Asante sana. Na nyinyi kama wachezaji mnaweza kusema shukrani gani na neno la mwisho kuhusiana na mwili ya marehemu ambaye tunamwacha hapa?
Shukrani yetu kwa marehemu ambaye anataka kutuacha hapa, tuna shukrani zetu zinapatikana kwa wakati huo alikuwa president wa FC Baragumu, hakuishia pale, akakuwa mwanzilishi wa TP Kiliba ambayo sasa mimi naongoza kwa sasa, na kama leo TP Kiliba iko ni kwa nguvu zake, ni kwa ujasiri wake, alitia vitu vyake, alitia akili yake kwa kuakilisha timu yetu ya TP Kiliba. Na kwa hiyo yote tunasema asante kwa mambo yote ambayo aliweza kuitendea ekipe yetu, na Mungu ampumzishe ambapo anapumzisha wengine. Asante.
Nilikuambia ndugu mtazamaji, sitoke karibu na television yako. Hapa niko na fundi ambaye amehusika na kaburi hii. Kama mmeona imejengwa, ni kaburi nyingi anafanya, ila kwa ufupi mtamjua kwa jina. Jambo mzee.
Jambo sana baba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Karongo Bajina.
Unaitwa Karongo Bajina. Mbona nimeona umevala jezi?
Mimi nakuwa juweri na nakuwa na fundi.
Kwani wewe ni baadhi ya wajwere wa ndugu ambaye ametuacha?
Ndiyo, mimi ni mwanzilishi wa timu ya SAS Baragumu ambayo President Mupepe alikuwa anaongoza. Na hapo nikastafu, mimi nikabakia tu kwa leo ni nabakia ni mambre tu.
Ndio, asante sana ndugu Karongo. Nasa nilikuwa nataka kujua, naona kabisa umejenga vizuri, na ulikuwa na maana gani ya wewe kujenga hivi ili watu kwa presida wako ambaye ametuacha leo?
Mbo hii ni kawaida yangu ya kujenga vya modele ya hivi, na difficulty tulipata tu, tulikuwa tuisha imaliza yote jana, ilikuwa ma saa 9 hivi, mvule kanyesha yote vikabomoka, tukajitahidi tena kutengeneza, na leo tunamsika mzee na oneri yetu.
Sasa nitaka kujua baada ya kujenga hivi hakuja kuwa tatizo kidogo kungambo wa serikali?
Mbo kungambo ya serikali, serikali ilifika, saa ilifika wakaongea, si wakatuambia tuendeleshe tu kazi kujenga, na kama walimalizana hatukujua, sie ni bafundi tunabakiaka tuna fasi moya, na ndio vile tukaruhusiwa kuzika, maana yake baliongea hivi balituruhusu tuzike, maana yake balimaliza.
Asante. Na hii ndio itakuwa kaburi yako ya kwanza kujenga au?
Hii sio ya kwanza, hii itaweza kuwa kama kaburi ya 10 hivi au 12.
Sasa ndugu Karongo, nilitaka kujua kidogo, Unaweza kuniambia ni pendekezo gani ambayo unaweza kuambia watu ambao wanakufuata kwenye television yako kuhusiana na hii siku ya leo?
Hii siku ya leo ni ya furaha tu mie ku ngambo yangu, ni furaha kuona tu mzee alimaliza mwendo wake salama kwa kumaliza ile usafiri wake. Hiyo ndio shukrani yangu mie tu.
Asante sana, nilitaka kujua neno la mwisho na baraka zako za mwisho kwa ndugu ambaye tumemwachia leo. Baraka zako unamwambia nini?
Namtakia mapumziko mema peponi. Asante.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, na kuambiliwa kuna uongo. Sadiki kwa Toma njoo ujionee. Anaitwa Karongo, yeye ndo anahusika na mambo ya kujenga kaburi ya wale watu ambao wanakuwa wana uwezo wao, na kama vile ulivyoona amesema kwamba makaburi mengi ameshafanya. Sasa ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe au comment yako ama kujiunga ili upate kujua mengi kutoka Afrika. Winnipeg Swahili TV. Nilikuwa nao kutoka mwanzo hadi mwisho. Tukutane wiki ijayo. Asante, chao.